Ambayo na usahihi wake niliuandika hapa, lakini kwa kuhofia mambo kuwa mengi na nimeongea sana kuhusu kuhimiza, lakini kwa sababu nimeshaandika ni hadithi nambari 6128, hadithi nambari 6128 katika Sahihu al-Bukhari. Al-Imamu al-Bukhari anasema anna a'rabiyan jaa dhata yawmin ila masjidi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kulikuwa na bedui. Na ukisikia bedui maana yake ni wale watu wanaoishi albadia. Albadia maana yake vijijini, hawajui ustaarabu wa mjini. Lugha nyepesi ambayo si matusi, ni watoto wa shamba ambao mambo ya mjini anawapa tabu. Bedui alikuja siku moja katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msikiti wa pili kwa utukufu, ambapo Mtume anasema salatun fi masjidi hadha ta'dilu alfa salatin fi ghairihi ghaira masjidi alharam au kama jaa. Swala moja itakayoswaliwa katika msikiti wangu huu wa Madina ni sawasawa na swala 1000. Leo hapa si tumeswali Ijumaa moja, wenzetu Madina Ijumaa yao moja ni Ijumaa 1000 ya kwetu. Si tupige 1000 ndio tunafanana na ya kwao moja. Namna msikiti wa Mtume ulivyokuwa ni mtukufu sana. Swala moja katika msikiti wangu huu ni sawa na swala 1000, kasoro msikiti wa Makka. Msikiti wa Makka swala moja inayoswaliwa ni sawa na swala 100,000 misikiti mingine duniani. Msikiti wa Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa Palestine, uliokaliwa na Mayahudi, Allah walaani, swala moja itakayoswaliwa kule ni sawa na swala 500. Sasa msikiti wa pili kwa utukufu na kwa daraja, msikiti gani? Msikiti gani? Wa Mtume wa Madina, sawa. Kwa hiyo wa kwanza ni msikiti wa Makka, wa pili msikiti wa Madina wa Mtume, na watatu msikiti wa Baitu al-Maqdis au Masjidul Aqsa. Mtume akiwa msikitini hivi, bedui kati ya timu msikitini, ana shida na Mtume, kakakaa kidogo, haja ndogo imemkamata, akaona limwage humu humu msikitini, akatafuta uchochoro kama vile engo, katika hizi engo nne, kaenda kamwaga vitu vyake. Maswahaba kumwona wameruka wakali kama mbogo, kila mmoja akakamata fimbo, rungu, silaha, mwenye panga kachomoa. Ala, kaja kunajis nyumba ya Allah, ala, kaja kututafuta umu umu, tunaye na Mtume yupo na anashuhudia. Hebu vuta picha, Mtume kasemaje? Mtwangeni, hana adabu, garagaza huyo, shenzi kabisa. Cha kushangaza akasema da'u da'u, sauti kubwa, mwacheni mwacheni, la tuzrimuh, msimkatishe, wacha amalize mkojo wake. Ndio wanawachuoni wanakwambia kuna daktari nambari moja duniani kama Sayyiduna Muhammad. Anajua mwanadamu akiwa anajisaidia haja ndogo, ukimshtukiza ile shock atakayoipata, mshtuko atakaopata, anaweza kuleta athari katika kibofu chake, katika kibofu chake. Mwacheni aendelee kukojoa. Maswahaba du, ingekuwa maswahaba ni wabongo, watoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, kama mimi na wewe, ungesema hii kali, mwacheni tena, hii kali, si ndio jamani? Wakamwacha ubwana, akamaliza mzigo wake. Alipomaliza akawaita maswahaba, nendeni mkatafute ndoo za maji. Maswahaba, hii kali, na sisi ndo tukalete ndoo za maji. Ndoo za maji zikaletwa, akasema ahriqu ala baulihi, mwagilieni mkojo wake. Aliyekojoa nani?
Wao yeye, wao au yeye, aliyepaswa asafishe uchafu wake ni nani? Ni yeye. Akasema safisheni. Bedui anaangalia, kazubaa. Baada wakati wanasafisha huko ananunguna nunguna kidogo, ananungunika, mtu bana huyu ana adabu, huyu kafanya kusudi, huyu ilikuwa dawa yake amalizwe tu. Sio maswahaba kuna uchungu na dini jamani, eh? Na ni kosa kubwa sana kuja kujisaidia ndani ya nyumba ya Allah. Huko anawaambia innama bu'ithtum muyassirin walam tub'athu mu'assirin, nyinyi masahaba zangu, nyinyi wafuasi wangu, hamkuletwa duniani ili muwape watu uzito, mmeletwa ili murahisishe mambo. Wakasafisha ule mkojo. Walipomaliza kusafisha mkojo, si tayari ameshawapiga dongo, sikashawaambia kwamba nyinyi kazi yenu sio ukali. Ukali siku zote hausaidii, jazba hazisaidii, upanga mkononi hausaidii. Kuna watu wengine wanahitaji elimu tu, haihitajiki nguvu. Baada ya kuambia nyinyi hamkuletwa duniani ili kuwapa watu uzito, kuwafanyia uzito, bali ni kuwafanyia uwepesi. Akamuita yule bedui, naye hakumwacha. Alipomwita akafanyaje? Kamnasa kibao? Jawabu hapana. Kamtukana? Jawabu hapana. Mtume alikaa hapa mbele hapa, akamwambia njoo, ya hadha, wewe bedui, innal masajida lan yasluha fiha shay'un min hadhihi, hakika ya misikiti haifai kwa chochote katika haya, uchafu, mikojo, najis, msikitini hapa ni haram. Innama lidhikrillah, hapa ni pahala pa kumtaja Allah, wassalah, hapa ni pahala pa kuswali, wa qiraati alquran, na hapa ni pahala pa kusoma Quran. Ulivyofanya si hivyo. Hii ni sehemu tukufu takatifu. Alipoanza kumpiga dawa, akampiga spana, akampiga nondo. Mtume anajua huyu ni bedui, kule kwao popote wanauachia tu, akadhani ni hapa ni kama zizi la ng'ombe, kauachia. Akaanza kumpa nasaha na mawaidha. Bedui machozi akaanza kumtoka, akaanza kuelekea wapi? Kibla. Akasemaje? Allahumma irhamni wa Muhammada, e Allah, nihurumie mimi na Muhammadi tu. E Allah, nishushie rehma zako na huruma yako mimi na Muhammadi tu. Muhammad ni mtu mzuri sana, kumbe mimi nimebugi, kumbe mimi nimekosea, kumbe nimefanya kosa la jinai kukojoa msikitini. Muhammad kanielekeza, Muhammad kanifundisha, Muhammad katumia hikma ya kuniambia nirahamu mimi na Muhammadi tu, wala tarham maana ahada, na usimrahamu mwingine. Huko naongelea maswahaba, na usimrahamu mwingine. Hawa wakali sana, wataka kunipiga hawa, kumbe mimi nikuelekezwa tu. Mtume kafanyaje? Kacheka mpaka jino la mwisho limeonekana, kisha akasema ya hadha laqad hajjazta wasi'a. Bedui, taratibu basi, adoado. Rahma ya Allah ni pana, usisqueeze, usifanye kuwa ni ndogo. Yani rahma ya Allah usiombe kwangu mimi na wewe tu. Rahma ya Allah ni pana, na wao pia wahuru waombee dua Allah washushie rahma zake. Hawakuwa na nia mbaya. Wewe umekosea wewe. Yani kana kwamba anaambia mshukuru, mimi nilikuwepo hapa, nisingekuwepo angekumaliza hawa. Ingekuwa mimi na wewe hapa hapa Sinza hapa. Ni Sinza eh? Manzese hapa. Hapa Manzese tip top Masjid Tawfiq. Ndio katokea kutokea akafanya mambo yake hapa msikitini. Kijana wa Manzese ungefanyaje? Kwanza ungempigisha debe, ungempigisha deki msikiti mzima. Si ndio bwana eh?
Na ungemfurumusha, si ndio? Kwa nini Mtume hakumfurumusha? Mtume anajua wakianza kumkimbiza yule atafanyaje? Ataendelea? Si anatimka? Akitimka kaeneza mkojo msikiti mzima. Profesa sio profesa, mtoto wa mjini sio mtoto wa mjini, mwamba si mwamba. Hakuwa mvivu wa kufikiri. Ni kheri mkojo ujulikane ni hapa, rahisi kupasafisha. Mkianza kumtimua anaeneza msikiti mzima, hamjui wapi na wapi pamedondokea mkojo. Lakini hata hivyo akajua huyu hajui chochote, akampa elimu yule bedui, akatubia, kawa swahaba mzuri. Huyu ndio Mtume Muhammad, na hivi ndivyo alivyokuwa akiishi na jamii. Mimi na wewe leo kikubwa tulichokikosa, tunashindwa kuiga tabia zake. Ni Waislamu wangapi leo swala tano? Wengine tuna ndevu, sunna ya Mtume Muhammad. Wengine ukiwatazama appearance zao, shakhsia zao, amekaa kisunna, ana sunna za kuonekanika tu, tabia sifuri bin zero. Tabia, nimesema tabia sifuri bin zero. Anakunja sura, hasalimii watu, kanuna dume zima. Mwanaume anuni, mwanaume anachukiaga tu, mwanaume anakasirikaga tu, mwanaume anuni. Wanaonuna ni kina dada, mmenielewa wanaume? Mwanaume zile ndita, Wadengereka wasema ndita, mnazijua zile ndita, anakunja mpaka namba 11 zinapatikana. Mtume alikuwa ana sura ya kazi, alikuwa na sura ya bashasha. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, kusmaili kwako katika uso wa ndugu yako, hiyo ni sadaka kwake. Tubadilike Waislamu, tufuate tabia za Mtume wa Islamu. Mtume amesifika ndani ya Qur'an, ameambiwa na Allah, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako Muhammad una tabia za juu kabisa, tabia zilizo njema. Muislamu asiyekuwa na tabia njema, huyo hampendi Mtume na hamfuati Mtume na yuko mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani kwa imam na uongozi mzima wa Masjid At-Tawfiq hapa Manzese Tip Top. Na washukuru sana kwa kweli, mpaka muda huu mmebaki msikitini. Hii ni ishara kwamba waumini wenu bwana wako vizuri, wanapenda wageni, wanapenda mashekhe na wanapenda da'wa. Msikiti mpaka sasa umejaa, hawafikirii kwenda kula, hawafikirii sijui na mambo gani, wakaamua kutoa muda wao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia wangu kwenu, msivunjike moyo, endeleeni kusimamia nyumba ya Allah hii. Msisubiri mtu mwingine aje awafanyie. Kwani nyinyi hampendi, hamtaki pepo? Kwani nyinyi hamtaki pepo? Kwani hamtaki siku ya Kiyama kila kona unatajwa, kwenye zaka unatajwa, sadaka umo, kuwafanyia wema wazazi wawili umo, kuishi na watu vizuri umo, kufunga Jumatatu na Alhamis umo, kuamka qiyamu laili umo, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi umo, kuvuta nyiradi umo, kila wanaotajwa na wewe umo. Hutaki? Tuache ubakhili, haba na haba hujaza kibaba. Tuweke azma maalum kila Ijumaa, walau tuje kila mmoja aje na cha kwake, kiwe kidogo kiwe kikubwa, tuhakikishe nyumba hii ya Allah inamalizika yote. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala walipe kila la kheri hapa duniani hadi akhera. Allah akupeni kila mnachokitaka, Allah awaepushe na msiyoyataka, Allah akufurahisheni hapa duniani hadi akhera, Allah awafungulie milango yote ya kheri, Allah awafungulie milango yote ya riziki, Allah awafungulie milango yote ya baraka, Allah awafungulie milango yote ya nuru, Allah ashushe furaha na utulivu katika nafsi zenu hapa duniani hadi akhera. Kila mwenye mzazi ambaye yuko hai, Allah mhifadhi mzazi wake, ampambe kwa siha na afya njema, na yule ambaye kafiwa na mzazi wake mmoja au wote, Allah wasameh makosa yao, awapandishe daraja huko waliko, awajalie katika pepo al-Firdaus al-A'la pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kama walivyotukusanya katika Masjidu Tawfiq hapa, akhira tukusanye katika al-Firdaus al-A'la ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tumsikize imamu, tusiondoke, ana neno la mwisho tu. Wajazakumullahu khairan.
Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah. Allahu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasul. Allahu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad